Ufugaji wa kuku kwa kutumia teknolojia ya vizimba unarahisisha idadi kubwa ya kuku kufugwa kwa kutumia nafasi ndogo. Kwa kutumia vizimba hivi, kuku wengi wanaweza kufugwa pasipo bugdha katika maeneo yoyote, hata kama ni mjini.
Hapa ni Haile Selassie Oysterbay jijini Dar es Salaam, maeneo yanayodaiwa kwamba kuishi viongozi wengi na vigogo wengi katika eneo hili, wengi wakiita maeneo ya uzunguni kutokana na mandhari na jiografia ya maeneo haya. Lakini maajabu kabisa, maeneo haya ufugaji wa kuku unaendelea, ukifugwa kuku hawa wakifugwa katika teknolojia ya hali ya juu isiyoleta bugdha hata kwa majirani.
Mfano mama huyu Matilda Kitwanga ambaye ameamua kujihusisha na shughuli hii ya kutotolesha vifaranga na ufugaji wa kuku aina ya kroila hapa jijini Dar es Salaam. Mama Matilda ni mke wa waziri wa zamani wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga, ambaye anaamini kuwa teknolojia hii inasaidia wafugaji hata wa mjini kujiingizia kipato, si lazima iwe shamba.
Kwa nini tuliamua kutengeneza haya mabanda? Kwa sababu tulijaribu kutafuta mabanda ambayo hizi cages ambazo zinatoka China wanaweza kukaa na kuku hawa wa kienyeji ambao wanakuwa ni kama wa kienyeji. Hayana nafasi ya kutosha kuweza kukidhi wakaishi kama maisha ya kawaida ambayo wanakuwa wako chini. Ukizingatia huku kwetu eneo ni dogo, halafu unajua ufugaji wa kuku usipokuwa makini unaleta usumbufu kwa watu wengine. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza hizi cages wenyewe, tukatafuta fundi, tukampa kile tulichokuwa tunakifikiria, kwa hiyo akatutengenezea.
Kwa kushirikiana na mumewe Charles Kitwanga, wameamua kuanzisha mradi huu wa ufugaji wa kuku aina ya kroila, ikiwa ni kama shamba darasa hasa kwa watu wanaoishi mjini pamoja na kufanya biashara.
Fursa iliyopo, kuna upungufu wa kuku, yani uhitaji bado ni mkubwa wa kuku na mayai. Kwa hiyo nikaona nikifanya hii biashara itaweza kunipatia kipato na kunifanya niwe bize, yani kutumia mazingira yangu, kuweza kuyatumia mazingira kimanufaa zaidi.
Kwake sasa utotoleshaji wa vifaranga, ufugaji wa kuku ndio chimbuko la riziki yake kwa mama huyu. Lakini kutokana na majukumu ya mumeo kuwa mwanasiasa, Mama Matilda anabeba jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa kuku hawa anawafuga kwa kuzingatia kanuni bora ili awe mfano wa kuigwa. Mama Matilda alianzisha ufugaji huu mara baada ya kupata mafunzo juu ya ufugaji. Sasa ana kila sababu ya kutabasamu katika maisha na familia yake.
Kwa sababu mimi ndio mtotoleshaji, mimi ndio naye wa mayai, nauza mayai, nauza kuku wenyewe wakiwa wakubwa, nauza vifaranga pia. Kwa hiyo hapo ukiangalia nina faida ambayo sio faida kubwa, lakini ni faida ambayo inaniwezesha mimi kuendelea na mradi. Sio, unanielewa? Ehe. Kwa hiyo faida kuuza kuku, kuku wanauzika. Demand ni kubwa, mahitaji ya kuku ni makubwa.
Mumewe Charles Kitwanga, waziri wa zamani wa mambo ya ndani ya nchi, akiwa nyumbani, shughuli yake kubwa ni kumsaidia mke wake.
Ni eneo dogo lakini kuku ni wengi, lakini ni kwa sababu tu ya hiyo teknolojia. Unaona kama hapa uchafu wote unapita kwa hapa na hapa, chakula tunaweka hapa lakini uchafu wote unakuwa unateremka chini.
Upo kijijini ama uko katika eneo la mji, wewe ni kuangalia kwa namna gani utatumia fursa iliyopo katika eneo lako ili kuweza kujipatia riziki. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.